Salimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninayo furaha tena kuipata nafasi kama hii kuweza kuzungumza nanyi. Jina langu naitwa Deborah Florent. Leo neno langu la leo linasema nini maana ya hukumu na nini maana ya maonyo? Yaani nini maana ya kuonya na nini maana ya kuhukumu? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa siku njema ulionipa ili tena niweze kuongea na watu wako. Ninaomba mimi nipungue, wewe uongezeke. Jehova, tumia kinywa changu, neno litakalotoka kwenye kinywa changu liwe limetoka kwako. Sema na watu wako kupitia kinywa changu ili wapone, ili waokolewe. Baba, ninakukaribisha mahali hapa, tawala neno hili, na yule ambaye atalisikia neno hili likawe ngao na kigao kwenye maisha yake, na likawe ukombozi wa maisha yake. Asante Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu utupendaye. Wewe ni Mungu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Neno langu la leo linasema nini maana ya hukumu na nini maana ya kuonywa ama maonyo. Watu wengi mara nyingi wanaposikia mahubiri wanalalamika sana, wanasema kwa nini ananihukumu? Mtu anapohubiriwa dhambi anasema kwa nini ananihukumu? Ye kama nani? Ye mwenyewe na dhambi zake, kwa nini ananihukumu mimi? Aanze kwanza kujihukumu yeye, aanze kwanza kujihubiria yeye. Leo nimekuja nikwambie nini maana ya hukumu na nini maana ya kuonywa ama maonyo. Kuonywa sio kuhukumu. Kuonywa ni mtu akifanya jambo baya ama akifanya kosa anaambiwa hili ni kosa, hutakiwi kufanya hivi. Huko ndiko kuonywa. Hata serikali zinaonyaga watu, hata wale wanaoendesha magari barabarani wanapewa maonyo. Kitabu pia cha Biblia kinatupa maonyo. Lakini hukumu maanake ni kufikisha jambo mwisho. Jambo limefika mwisho, sasa linatolewa hukumu. Kama vile itakapokuwa siku ya mwisho tutakaposimama mbele ya kiti cha enzi, kiti cha hukumu cha Mungu, ndiyo siku ile tunahukumiwa. Hapa duniani bado hatujahukumiwa. Na maonyo tunaonywa, usifanye hilo, ni kosa ambalo litakupelekea wewe siku ya mwisho kwenda hukumuni, kwenda jehanamu. Unaonywa usifanye hivyo, ili mwisho wa siku usipofanya hilo kosa utauona uzima wa milele, na ukifanya hivyo hautauona uzima wa milele. Kwa hiyo maonyo na hukumu ni vitu viwili tofauti. Lakini watu wamekuwa wakilalamika, kwa nini ananihukumu? Kwa nini hahukumu wengine? Hahukumiwi, bali unaonywa. Tusome katika kitabu cha Ezekiel 3 naanzia ule mstari wa 17. Nasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya, ili Kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Mungu anasema, asemapo mtu huyo mbaya atakufa, na wewe usipomuonya kwa ule ubaya anaofanya, yule mtu atakufa na ule uovu wake na ule ubaya wake, na atakapokufa Mungu ataidai damu yake mikononi mwako. Atakwambia, kwa nini hukumuonya? Kwa nini ulimwacha anaiba? Ulimuona anaiba mpaka anakufa, mpaka anaenda jehanamu. Kwa nini hukumuonya? Kwa lugha nyingine, usipomuonya mtu wakati unajua anafanya mabaya, una dhambi. Una dhambi, na hiyo dhambi siku ya mwisho utahukumiwa. Maana Mungu anasema damu ya mtu yule ataidai mikononi mwako. Ile 19 inasema hivi, lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. 19 inasema ukimuonya yule mtu ubaya wake ama uovu wake, ukimwambia acha hivyo, hiyo ni dhambi, na akigairi, akiacha kufanya yale ambayo umemwambia, akiendelea na uovu wake, siku akifa, wewe umejiokoa nafsi yako, umeiokoa roho yako. Mungu hata kudai damu yake kwa sababu umemwambia, ila yeye ndiyo hakusikia. Kwa hiyo tunaona maandiko yanaturuhusu tuonyane, tuambiane dhambi. Nenda uiambie nyumba ya Israeli dhambi yake. Kwa hiyo Mungu anaturuhusu tuonyane. Kila mmoja amuonye mwenzie pale anapomuona anafanya mabaya. Usinyamaze kimya unapomuona mtu anafanya uovu. Mwambie huo ni uovu, utakupeleka pabaya. Kumwambia mtu uovu sio kumhukumu. Kumwambia mtu uovu ni kumrekebisha ili siku ya mwisho asiende pabaya. Kwa hiyo Mungu amemweka kila mtu kuwa mlinzi wa mwenzie ili kwamba asiende kuungua siku ya mwisho. Wewe ndio mlinzi wake, wewe ndio utasababisha asiende pabaya. Mpaka hapo hatujaona katazo la kusema kuwa tusionyane. Kuonyana ni hukumu. Kuonyana ni vizuri ili mwingine asiende kuungua. Nasoma tena kitabu kingine, nasoma Isaya 58. Nasoma ule mstari wa kwanza. Isaya 58 ule mstari wa kwanza unasema hivi. Nasoma katika jina la Yesu. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Isaya anasema piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, uwaambie watu uovu wao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Waambie dhambi yao, waambie uovu wao. Mtu akifanya dhambi umwambie, sio vibaya, sio kumuhukumu. Tunaruhusiwa kuonyana sisi kwa sisi ili mtu hata mmoja asije akaenda motoni. Mlinde mwenzio kwa kumuonya. Ukimwona mwenzio anafanya mabaya, mwambie hiyo ni njia mbaya. Usimuache asiende kuungua.
Sisi kwa sisi, tuambiane sisi kwa sisi, hicho kitu ni kibaya. Kuonyana ndugu zangu, sio kuhukumiana. Kwa sababu wengi amekuwa mtu akihubiriwa, hasa pale mtu anapoihubiri dhambi yake, unasikia kwa nini ananihukumu? Mimi nina dhambi na yeye ana dhambi zake. Tumeruhusiwa kuonyana. Hata wewe ukiniona mimi njoo nionye. Tumeruhusiwa kuonyana. Tumeruhusiwa kuonyana. Tupige kelele, piga kelele usiache. Maana ya kupiga kelele ni umwambie mpaka asikie. Paza sauti yako kama tarumbeta kumwambia acha, huo ni uovu, na Mungu atakubariki. Lakini usipofanya hivyo, hiyo dhambi ya kutokumwonya mtu, yaani unamwona mtu kabisa anazini, alafu unanyamaza kimya, hutaki kumwambia huo ni ubaya. Unamwona mtu anaiba, hutaki kumwambia huo ni ubaya. Tena badala yake unaenda tu unamsengenya pembeni, ni mwizi, ni malaya. Badala ya kumwendea umuonye, umwambie aache dhambi, umwambie aache uovu, ili siku ya mwisho asije kwenda motoni. Mpaka hapo tunaona kuwa kuonyana sio hukumu. Hukumu ni hukumu. Hukumu ni hukumu. Hukumu sio kuonyana. Kila mtu anatakiwa amuonye mwenzie. Kila mtu anatakiwa amuonye mwenzie. Lakini watu wanakuwa wanakataa kuonywa, wakizingishio kuwa usinihukumu mimi, hata wewe una dhambi zako. Hukumu ni nini? Hukumu ni kulifikisha jambo mwisho. Ndio maana mtu anapoenda mahakamani, hakimu anaamua, anasema wewe kwa kuwa umelawiti unaenda jela miaka 30. Hiyo ndiyo hukumu, inaitwa hukumu. Na hukumu tutahukumiwa siku ya mwisho. Hukumu tutahukumiwa siku ya mwisho. Mwana wa Adamu atakaporudi duniani, yeye peke yake ndiyo atahukumu. Atahukumu, atasema wewe ulitenda mabaya, sasa nenda huku. Na wewe ulitenda mema, nenda huku. Hukumu iko siku ya mwisho. Lakini sasa hivi kitabu hichi kimewekwa ili kutuonya sisi. Na haya tunayoonywa nayo ndiyo tutakayohukumiwa nayo. Ndugu zangu, tukubali maonyo. Tusiwe tunakataa maonyo kwa kizingishio kuwa tunahukumiwa. Ukiona mtu anaisema dhambi yako, mshukuru Mungu sana na umwambie Mungu asante kwa sababu umetaka mimi nisiende kuungua siku ya mwisho. Najua umemtuma mtumishi wako kusema na mimi. Ulijua kuwa dhambi hii itanipeleka pabaya. Ndio maana umemtuma mtumishi wako aje aniambie uovu wangu. Unaona Biblia inasema mtu aambiwe uovu wake. Kama anaiba mwambie kuiba ni vibaya. Kama anasengenya mwambie kusengenya ni vibaya, ili siku ya mwisho asije akahukumiwa kwenda motoni. Na wewe utakapomwona anafanya dhambi na unamuacha aende kuungua, na wewe pia utaenda naye, kwa sababu utakuwa umefanya dhambi. Mungu anatuambia kuwa mwambie mtu akifanya dhambi, mwambie hivyo ni vibaya, muonye. Na huo ndio upendo wa kweli, na huko ndiko kumpenda mtu. Na sio mtu anafanya mabaya unamsifu, unasema he, yani we shujaa kweli, ulivyoenda kuiba pale sikujua hata utapitapitaje. Muonye ajue ubaya, mwambie ubaya, ujue ubaya, na umwambie kabisa hicho unachokifanya ndugu yangu, siku ya mwisho kitakukosti.
Dhambi huwa haifichwi. Mimi leo nimetaka nije nikufafanulie hukumu na maonyo au kuonywa, kwa sababu wengine wameenda mbali sana. Mtu anaambiwa, wengine utasikia mtu anatoka anamwambia, akimhubiria dhambi anasema, kwa nini unakunywa pombe na huku umeokoka? Ama wengine anasema, kwa nini unasuka, unapaka milipustiki, unapaka miwanja na wewe unasema umeokoka? Anasema, wito wangu sio wako. Mimi Mungu alivyoniita hakuniita kama wewe. Hakuna wito, hakuna wito na dhambi. Kwanza wito sio maonyo. Wito ni wito. Wito manake Mungu amekuita kumtumikia, kufanya kazi ya Mungu, akawaita. Amewaita wengine kuwa manabii na wengine kuwa mitume na wengine kuwa wainjilisti. Amewaita wengine kuwa manabii, kuwa mitume, kuwa wainjilisti. Mpaka hapo hatujaona amewaita wengine kuwa wezi. Eti mtu ukimhubiria ukimwambia kwa nini unaiba, acha wizi, wizi ni mbaya, anasema mimi usinihubirie hivyo. Mimi nilivyoitwa ni tofauti na wewe ulivyoitwa. Hata mtu haelewi maana ya wito ni nini. Akionywa dhambi, acha kufanya hiyo dhambi, ni vibaya. Anasema eti wito wangu na wako ni vitu viwili tofauti. Mimi Mungu aliponiita hakuniambia hivyo. Mungu anamuita mtu kufanya kazi. Ndio maana nimekuja hapa leo kukufafanulia nini maana ya hukumu na nini maana ya maonyo au kuonywa. Mungu akubariki sana. Neno hili likae ndani yako. Tangu leo ujue maana ya maonyo na hukumu. Maana ya maonyo na hukumu. Tumeambiwa tuonyane sisi kwa sisi. Kila unapomwona mwenzio anafanya mabaya, mwendee na umwambie. Mwendee na umwambie ili mwenzio asije akaangamia siku za mwisho. Siku ile ya mwisho itakapofika asiangamie, kwa kuwa wewe utakuwa umeiponya nafsi yake. Kwa sababu ukimwacha anafanya mabaya utaangamia, na we Mungu ataidai damu yake mikononi mwako. Maana yake hautapita kwenye lango, damu yake itakuzuia, utakuwa na hatia ya kutokumwambia mtu dhambi yake. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu kuanzia leo akupe ujasiri wa kuambia wengine maovu yao pale unapoyaona wanafanya maovu. Mungu akubariki sana na Mungu alibariki neno lake. Nina imani kuwa neno hili halikuja bure, litamgusa mmoja ama mwingine. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu neno lako ni upanga, neno lako ni moto na neno lako linaokoa. Neno hili lilikuwa na makusudi juu ya mtu mmoja au wawili. Ninajua kila atakayelisikia neno hili atalifanyia kazi. Kila atakayelisikia neno hili litafanya kazi ndani yake. Jehova, ninashukuru maana umekuwa pamoja nami mwanzo wa neno mpaka mwisho. Mbariki pia atakayelisikia neno hili, likafanye kazi na likalete mabadiliko ndani yake. Asante Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina lako takatifu naomba nikiamini hayo. Amen. Karibu sana kwenye kipindi changu cha Ng'ambo ya Mto Jordan. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Share kwa wengine wasikie ujumbe, nao pia wasaidike kwa neno moja ama lingine. Nakupenda sana, tutaonana kwa kipindi kingine. Bye.